Naam. Hapo hapo tusalie hapo hapo kwa Simba. Kuna taarifa ambazo zisizo rasmi zinadai kwamba Joash Onyango, Mkenya huyu center hapa ambaye kidogo aliwahi kuteka sana mashabiki wa Simba, katika wale ambao walikuwa wanapendwa sana ni miongoni mwa Joash Onyango. Victor Akpan kutokea Coastal Union usajili wake uligharimu takriban milioni 100 za Kitanzania, hajatimiza hata miezi 2. Kuna na Solo Kapama. Kuna taarifa za kwamba wachezaji wanaweza wakaachana na Simba kwa maana ya kutemwa. Hii iko vipi hizi taarifa, ndugu mchambuzi wetu, tuambie.
Nani akufunga paka kengele?
Naam, hapo sasa.
Yes, ni kweli kocha Zaran Make alipeleka ripoti. Kuna wachezaji alisema hawezi kwenda nao kwa sababu hawana kile ambacho anachokiofa. Lakini mmoja mchezaji wa kwanza ni Victor Akpan. Mwanzo alimkataa, lakini jana Simba alikaa kikao na management na Victor Akpan pamoja na mwalimu na wakakubaliana kwamba Victor Akpan ataendelea kusalia Simba Sports Club, huku kukiwa na makubaliano kwamba mwalimu amekubali kwamba nitamtumia na kumtengeneza Victor Akpan ambaye atakuja kuisaidia klabu ya Simba. Na moja ya mkutano huu ama kikao hiko ni baada ya kutoa hela nyingi kwa Victor Akpan alafu pia kumpeleka kwa mkopo inakuwa kidogo ni mtihani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo wakakubaliana kwamba utamtumia alafu sisi tutajua tunafanyaje kuhusiana na Victor Akpan.
Kama hasara kidogo.
Lakini kwa Nasoro Kapama, yes, alitakiwa kutolewa kwa mkopo, lakini pia amegoma akidai bado anahitaji gari na pamoja na hela, akiwa anahitaji gari yake, hela usajili.
Ambayo usajili yani.
Kwa hiyo anaambia anataka kumaliza hela usajili pamoja na gari yake. Mambo akiwa bado yanaendelea kuvutana kwa pande zote mbili. Ameambia kama nikihitaji kutoka kwa mkopo basi nipeni tulivyokubaliana, gari yangu pamoja na fedha. Ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea katika klabu ya Simba. Hatujajua kama je watampa hiyo hela na gari yake ile watakiwa mkopo au bwana endelea kucheza tu gari tuenda kuratifu.
Lakini kocha mpaka hapo amuhitaji lakini mchezaji.
Yes, mwalimu amesema Nasoro Kapama pia hamuhitaji. Unajua, yeah. Lakini pia nikienda kwa Joash Onyango, mwalimu anasema pia Josh hamuhitaji na huenda Simba wakamtoa kwa mkopo ama wakaachana naye kabla dirisha hili la usajili kufungwa. Mimi siungane na Zaran kwa Josh. Maana hapa amekosea. Josh ni mmoja wa mabeki bora sana hapa kwetu.
Tunamfahamu.
Ukimtaja Joash Onyango unataja mabeki bora hapa kwetu. Lakini pia unatakiwa kuwa na mtu kama Josh kwenye timu kwa sababu ukimtizama Mohamed Ouattara, lakini pia ukimtizama na Inonga, unahitajika pia kuwepo kwa Onyango kwa sababu Onyango ni mchezaji ambaye anaweza kuofa kitu kikubwa sana tofauti na wengine. Watu wakitazama kuna mechi zitahitaji wachezaji wote watatu hao. Tena kuna mechi utahitaji awepo Joshi, awepo Inonga, lakini awepo na Ouattara. Maana yake ni nini? Kuna mechi unahitaji kwenda kupata sare. Kwa mfano, nawakumbusha Simba alienda kucheza dhidi ya Orlando Pirates, South Africa kule. Uliona kikosi kilichoanza, ulimwona Wawa yuko ndani, Onyango yuko ndani, Inonga yuko ndani. Hadi watu wakajiuliza hawa wachezaji kwa sababu gani? Ule ni mfumo ambao mwalimu ameuandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta sare ugenini. Kwa hiyo Simba kumwacha Onyango hawako sawa. Ni mchezaji ambaye kwanza ni mchezaji mzuri, pili ni mchezaji ambaye kwanza hajachoka. Alafu pia naamini kocha hajamuona Onyango akicheza mechi kwenye ligi. Unajua, na kocha ambao wachezaji wote aliowataja hajawapa nafasi kwenye ligi. Wachezaji wengi anaona tu kwenye mazoezi. Japokuwa tunafahamu mazoezi ni sehemu pia ya kumshawishi mwalimu kwenda kwenye mechi. Lakini pia kuna mchezaji wa mazoezi. Kwa mchezaji kwenye mazoezi ana perform, yaani hadi mwenyewe unamuogopa. Ila ukimweka kwenye ligi, kwenye mechi sasa kwenye ligi hawezi kucheza.
Mambo yanapasia.
Kwa hiyo natamani kumuona kocha akimpa nafasi Onyango, na nafikiri Simba kabla hajamwacha Joash Onyango watumie nafasi hii ya mashindano ya kimataifa ambayo anaenda kucheza kumtumia Josh, yes, kumtumia Joash Onyango kwa ajili kile ambacho anaweza kwenda kukiofa.
Huko Sudan huko.
Kwa hiyo mimi siungani na Simba kumwacha Onyango. Onyango kwangu mimi all the best. Ukiniambia ni kati ya Inonga, yes ni beki mzuri ila ana masiara mengi sana. Lakini ukisema nahitaji mtu wa kazi, mimi naweza kumpa Joash Onyango.
Onyango. Bila masihara.
Yes.
Ali Omari, imetosha safari ya Joash Onyango pale Simba imefikia mwisho, ama safari inataka kukatishwa tu kwa ajali? Yepi maoni yako kwenye hili?
Inawezekana ikawa safari yao wanaotaka kuikatisha ikawa ni ajali pia, kwa sababu Joash Onyango ni mchezaji ambaye ni mzuri sana na anafiti katika ile namba ambayo yeye alikuwa anacheza. Kwa sababu hata kwa sasa hivi ukiangalia nafasi ambayo anacheza Mohamed Ouattara, anacheza beki Inonga. Ukiangalia kile ambacho wanakitoa wale wachezaji wawili, inawezekana naweza nikasema ni kwamba ni kitu sawa, kwa sababu anapocheza Inonga, anapocheza na Ouattara, Ni kitu kimoja. Sidhani naweza nikasema kwamba katika wachezaji wote wale wawili naweza nikasema kwamba wale ni wanaweza kucheza namba hii ambao ni namba 4.
moja
Umeona? Joash Onyango anaweza kufiti kama center half namba 5. Umeona? Angalia michezo ambayo amecheza Onyango. Onyango akiwa anaondoka Inonga, asilimia kubwa sana unamuona Onyango Joash anakaa chini pale na vitu na block nyingi sana yeye ndo alikuwa anazifanya nini? Alikuwa anaziclear. Kwa hiyo yani Simba wanavyotaka kumwacha Joash Onyango, nadhani ni kocha Zoran hajaona nini ambacho Onyango yupo nacho, kwa sababu hajampa nafasi ya kucheza. Mimi naweza nikasema kitu kimoja, sio kwa ubaya, lakini kwenye mechi ya Yanga angekuwepo Joash Onyango, inawezekana kungekuwa na kitu tofauti katika yale matokeo ambayo yaliweza kuchezeka pale. Umeona, kwa sababu Joash Onyango tayari kashazoea dabi ya Dar es Salaam kati ya Simba na Yanga. Umeona, na ukiangalia hata kama katika michezo mingine ambayo iliyopita, Joash Onyango alikuwa na kitu ambacho alikuwa anafanya nini? Umeona, unaweza ukampita anafanya kitu chochote ili mradi tu yani goli lao lisiweze kufanya nini, lisiweze kudhuriwa. Kwa hiyo kocha kumwacha Joash Onyango naona itakuwa ni kumkosea kwanza Joash Onyango na kuwakosea pia hata mashabiki wa Simba. Wampe nafasi Joash Onyango kwa kocha aone nini ambacho yupo nacho. Kwa hiyo kocha naye atakuja hata na mawazo yake pia, anaweza akachange mawazo akaanza kuchezesha mabeki watatu nyuma kule ambao ni masintafu. Inonga Baka akamchezesha Mohamed Ouattara, akamchezesha pia na Joash Onyango. Na hata katika kabingwa kwa mashindano ya kimataifa wanaweza wakaonyesha kitu cha tofauti sana wakiwa wanachezeshwa mabeki watatu kati ya Joash Onyango, Mohamed Ouattara pamoja na Inonga Baka. Kwa hiyo sidhani kama wakimpa mkono wa kwaheri itakuwa ni kitu beta sana, na hata mashabiki sidhani kama wataona perfect. Sijui, lakini kwamba Joash Onyango wasimpe mkono wa kwaheri. Kwa Kapama Simba wafanye hivyo kwa sababu wana wachezaji na nadhani wanaoweza kufiti. Umeona eneo lile ambalo labda wamemsajilia Nasoro Kapama. Nadhani wanaweza wakawa wamemsajili Nasoro Kapama kwa sababu ni mchezaji ambaye anafiti katika namba nyingi. Kapama ukimweka namba 2 anacheza, ukimweka center half anacheza, ukimweka midfield anacheza, ukimweka hata mbele anacheza pia, anaweza akakuofa kitu fulani. Kwa hiyo kwenye namba hizo ambazo yeye anacheza wapo ambao wanastiki kabisa, umeona, kwa sababu ukisema namba mbili kuna Mwenda, kuna Mwinuke, kuna Kapombe ambao wote wanafiti ile namba. Umeona? Ukiangalia hapa katika mabeki kuna Mohamed Ouattara, kuna Joash Onyango pia, kuna Kenneth Juma, kuna Inonga, midfield Mkude yupo, kuna Kanuti, wapo wengi. Mbele kule ndio usiseme wakina Fili, wakina Okwa wanaweza wakacheza na wakafanya kitu beta. Kwa hiyo akitolewa kwa mkopo itakuwa fresh kwa sababu na aende akapambane zaidi kuonesha nini ambacho yupo nacho. Na pia kwa Akpan nadhani naweza nikasema Simba kwa usajili wa kipindi hiki wamekurupuka kama kipindi cha nyuma Yanga alichokuwa anakifanya. Angalia Yanga nini ambacho alikuwa anakifanya misimu ambayo imepita huko nyuma. Walikuwa wanakusanya wachezaji wengi sana. Umeona? Na bado wakawa wanaacha wachezaji wengi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki naweza nikasema Simba wamekurupuka kufanya usajili. Umeona?
Victor.
Ukiachana sio kwa Victor tu peke yake. Ni wengi. Umeona? Ndio maana unaona sasa hivi wanaanza kufanya nini? Wanaweza yani wanapata shida sana kuacha wachezaji kwa mkopo, sio kufanya kitu gani, kwa sababu wamesajili wachezaji wengi sana. Umeona? Naweza kusema kwa kukurupuka, ndio maana na lundo la wachezaji pia wanataka kuwatoa kwa mkopo wengine. Wale wanasuasua kwenye usajili wao. Sasa mchezaji kama hivyo Nasoro Kapama anakwambia kwamba hajakamilishiwa usajili wake na kile ambacho ameahidiwa na hataki kutoka mpaka akamilishiwe. Hivi kama mtu yani mdau wa mpira wa miguu ukiangalia kitu kama hiko unaona ni sahihi kweli? Umeona?
Nadhani